A family brand. I need to protect my family. This is what feeds them. Siwezi cheza nayo ovyo ovyo bwana. Yeah.
Kwa hivyo in case watu waulize pale hivi, have you ever found yourself in a position where you are tempted maybe to cheat on your wife?
Temptations come, of course, especially for us who are
Public figures.
so to speak. Yes, the temptations are there every single day. And it's just having the, acha tuseme unaomba tu sana. Unajishikilia unasema we wacha umwachilie vizuri. Juu pia kuna venye unaweza muongelesha amue kuchoma na hakuna kitu umefanya, na for as long as ameanza kuchoma you can't reel it back in. Yeah, unaachilia tu unasema kiheshima tu, kwa sababu kuna wale hawajali, kuna wale wanajali. Yeah.
And talking about that, apart from you blocking these women maybe that would interfere with your marriage, what other methods ama procedures umechukua ili kuweza kuprotect ndoa yako?
Of course, being open that I am married.
Do you keep secrets? Maybe in your marriage, maybe to your wife, kuna vitu hutaki ajue?
Everybody has secrets. Everybody has secrets. Everybody. I am right.
Unajua vile nimesikia hii story ya Dady Marto, nakumbuka a few years back nilikuwa naona huyu Dady Marto ameanza kufanya content na bibi yake, na vile tu niliona hivi nikasema ah, kwisha. Number one, mimi ni kusema tu kweli, nikiangalia tu hivi Dady Marto, Dady Marto ni red flag. Ushaona tu wale wanaume, hapana. Huyu jamaa ujiekani ni mtu mzuri tu sana hivyo kwa kamera hakuna. Hiyo ni point number one, which hata si point lakini ni point. Number two, kuna kitu moja muhimu musema, usiwahi leta mambo yako ya mapenzi online. Vile niliona Dady Marto ameanza kupiga content na huyo dem, kusema ukweli, ule mtu tulikuwa tunajua kwa hii relationship ni Marto. Angeweka tu content yake tu peke yake. Sahii hata hizi vitu zingekuwa zinafanyika, ingekuwa hivi uchungu vile alileta relationship yake kwa mneti. Bado sijafika point. So mimi kuona tu Marto vile anakaanga, yani kuna venye tu naweza angalia mtu na watu wanavaa miwani nikwambie huyu hapana. Huyu hawezi oa mwanamke wa mtu. Hii ni shida, shida. Usiwahi, kama we ni mdem na we ni content creator, sawa, chali yako mfiche. Hatutaki kumuona. For what? Hana content. Mbona unaanza kufanya content na yeye? Ni kama ile kitu Njugush hufanya na Wakavinya, nimekiagi sense. Huyo demu wake si mfani. Labda amshikiage tu kamera, lakini ati hizi sijui TNT season gani, hakuna, ni useless. Wakavinya is not a stand-up comedian. Njugush, when you act hata comedy stand-up hauwezi. Acting when ni mnoma. But point yangu ni usiwahi leta your partner kwa kamera. Itakusaidia vitu mingi sana. Sa ile mtakosana, mtakuwa na stori za kucheat, yani hata itakuwa easy for you kucontrol. Damage control. Sa ile ati vitu kama hizi zimefanyika, haupostingi bibi yako, haupostingi famili yako, watu wajui, damage control ni rahisi. Na kama wewe ni content creator pia, jaribu wewe mtu hataki kufanya content opposite na wewe. Unasikia Dady Marto, yani unaswaga nilikuwa nasoma vile huyo demu yake ameandika, we. Enyewe kuna vitu zingine huyo demu ameandika, hata mimi naweza amini. Mwanaume anaweza chukulia tu demu yake hapo tu nyumba hapo, akuwa anapiga hapo. Mwanaume mfedule, sawa, ule ana akili kama huyu kijana. Marto ana akili. Because umesikia alikuwa anapigania tu same estate. Eh? Same estate. Eh? Noma. Noma, noma binvu, binva, binvanda. Eh? Na mimi kitu ingine naambiaga, naweza sema never vizuri. Siwezi ua dem juu ya mapenzi. Hiyo never. Never, never. Siwezi piga dem juu ya mapenzi. Never. Ati dem yangu ama wife yangu ati tumekosana ati sasa nampiga, enda.
Unajua ukipatikana huku ati dem amejaribu kukumada, unajua kuna ile self defense. Kuna wasichana wajinga hadi amejaribu kukurushia chupa hiyo unapata pa. Yaani kuna venye, lakini ati mambo yote na mapenzi, hata tunaweza enda war saa hii na Uganda na wapate soja wa Uganda ni mdem, hiyo ni sawa, una fight na yeye, hiyo ni sawa, hiyo naweza. Unaget hapo hakuna mapenzi iko related. Yaani kitu yote na mapenzi na dem nimpige ama nimuue, hiyo hapana. Kuna vitu zingine tu mwanaume toka. Hii Dady Marto ni mtu alijiingiza na ujinga yake, because hajaongea. Dem amesema alimpiga, alikuwa anaswagana tu hapo, lakini kuna madem, yani wasichana wanafaga wanyamaze, wanyamaze, wasikie kusema tu ukweli, because sielewi vile kuna msichana alidiemiwa na Marto na akaingia box, yet anajua Marto ameoa. Wasichana saa ingine hunishangaza, lakini nakaa hivi najaribu kujiuliza, huu ni mwanamke wa aina gani? Yaani kuna wasichana tu wa kishebedu, kusema tu kweli, kuna wasichana wa kishebedu. Msichana unaenda tu ati mko kwa anasikia hiyo court sijui ni same, Na unajua huyu ni married man. Alafu kuna relationship zingine mi husema utapata huyu dem hata alikuwa anaswagwa na Marto, hakuna kitu Marto anampatia, ni mapenzi ingine ublood fua, hakuna kitu huyu dem ana benefit ati Marto amembaia, amemfungulia biashara, Marto amembaia gari, hakuna. Yani unajua kuna vitu zingine hadi unashangaa, sawa, mbona ulikuwa unaswagwa na married man, ni nini una get? Unajua unaweza uliza hivyo, sawa, utapata ule mwanaume aliniambia nanijengea nyumba ya milioni 20, hakuna kitu ndugu yangu anapatia mwanamke, lakini unapata tu kimdem kimeenda kimemfungulia mguu, unashangaa huu msichana ni wa kifedule, Aina gani? But point yangu mi nawaambia, usiwahi leta mambo yako ya mapenzi online, kitakuramba asubuhi na mapema. Unajua Marto kimemramba na kimemramba ramba rumbu sasa, na content yake yote amemute comments. Na kitu moja mi huwaambia, na sijui kwa nini mnaonaga ni mzaa, hakuna ikusia gold. Hizi vitu ni same. Ukiingia hapa ukule usikie utamu, ukuje uingie hapa ukule usikie utamu, ni same. Karakta ya dem ndo inamata. Alafu mnajua Marto alipataga, ukiangalia huu wife ya Marto, ni wale madem si warembo sawa, na si wa ugly, ni hapo katikati, na hawa ndo wanaolekanga. Not unless mimi nisikie story ingine, lakini mimi naweza waambia hawa huyu demu wa Marto si mrembo na si sura mbaya, hawa ndo hukaa kwa ndoa. Wakipata mwanaume pia anataka ndoa, hupiga hata 30 years. Unaget? Anakaa na mbwembwe mingi. Unajua kuna ile unaweza angalia hivi mtu useme huyu anakaa kona mbwembwe. Unaona hiyo vile Marto hujifanyaka good guy. Na kuna mashati zingine, mi kuna wanaume wengine huvaa hizi shati Marto huvaa na hizi longi za material. Mimi nakwambia ngao ni red flag. Red flag. Na ako kwa internet. Siwezi advise msichana uende huko utalia. Hiyo ni ukweli tu. Kuna wanaume wengine tu siwezi advise mdemo. Unataka kupenda huyo? Noma.